Mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kuporomoka kwa majengo ya makazi katika miji ya humu nchini ni jambo la kusikitisha. Maisha yamepotezwa kwenye mikasa hiyo, na kila mkasa unapotokea watu huzungumza, risala za rambirambi kutumwa na kisha mambo kusahaulika. Ni nani anayepaswa kuchukua jukumu hilo? Studioni basi tuko na mazungumzo tukiwa naye mwenyekiti wa halmashauri ya kitaifa kuhusu ujenzi ambaye ni Stephen Oundo pamoja na mwanasiasa Baba Ndege kutoka Dagoretti North. Kabla ya mdahalo huo basi, hebu tumsikilize Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na alivyosema baada ya jengo kuporomoka na kusababisha vifo miezi kadhaa iliyopita. Baada ya jengo linaporomoka, tunaona kuna majengo ambayo yanasemekana majengo fulani lazima yabomolewe kwa sababu ni ya hatari. Mbona huwa hatuoni haya mambo yakifanyika haraka? Huwa inachukua muda gani?
Haya, asante sana. Kwanza, ingawa ulikuwa umesema huwa tunatuma sala za rambirambi, ningependa tena kutuma sala za rambirambi kwa wale waliopoteza maisha yao katika mporomoko uliofanyika wiki iliyopita. Kitu ya kwanza lazima ujue ni tayari kuna mijengo naweza kusema 34 tayari ambayo tulikuwa tumesema lazima yabomolewe, manake yalikuwa yanatia maisha ya Wakenya katika hatari. Bado kuna naweza nikasema karibu 600 zingine ambazo tumesema ni lazima zichunguzwe, na hatutaki kuyabomoa kabla hatujafuata sheria. Wajua, kitu ya kwanza tukishasema jengo fulani lazima libomolewe, yule mwenyewe ndio yuko na right ya kwanza ya kuibomoa. Asipofanya hivyo, wengine huwa wanajua wanakimbia mahakamani, wanapata order inasimamisha, kuna hiyo shida. Na asipoibomoa ndio serikali sasa ndio inakuja kuibomoa, lakini hata akibomoa ile pesa serikali inatumia kuibomoa, lazima atapata, inatakiwa yule ambaye alikuwa ameijenga na jumba lake limebomolewa, lazima alipe serikali.
Kwa hivyo huwa inachukua muda gani tuseme kufanya huu uchunguzi, kumpa mtu nafasi ya kwenda mahakamani kusimamisha ubomozi?
Inachukua muda. Na ile kitu ningependa uangalie, angalia yale ambayo naweza kusema tumeweza kuokoa maisha ya Wakenya. Kuna naweza sema mijengo 10 kwa sasa ambayo tuliona kulikuwa na hatari, tukaenda tukahakikisha Wakenya walitolewa, na hayo majengo yalikuja chini yenyewe na hatukuwa na ajali ama hatukupoteza maisha yoyote ama hatukuwa na watu ambao walijeruhiwa. Na tumesema ni kitu ambayo tunafanya tukiendelea mbele.
Naam, kabla ya kuendelea na wewe, make maswali mengi naona yatakuangukia wewe. Baba Ndege, wewe unataka kuwa mbunge wa Dagoretti North. Iwapo utapata hiyo nafasi na kuingia bunge, unataka kupitisha sheria gani ambayo itahakikisha kuwa maswala kama haya yanashughulikiwa kwa haraka?
Unajua ile shida kubwa sana tuko nayo katika Kenya, na mimi naona ile imesababisha hata manyumba ijengwe kiholela holela na ianguke, ni corruption. Kitu cha kwanza ni corruption, kwa sababu watu wale wamepewa jukumu ya kusimamia ujenzi wanaingia katika ufisadi na unapata hawafuati utaratibu. Kuna sheria imewekwa lakini haifuatwi.
Naam.
So ni corruption, mimi naona kama ni corruption, naona kama ni hata tribalism inaingia ndani. Alafu tena ni kukosa kufuata sheria, kwa sababu there is rule of law, lakini kawaida vile unajua Kenya hii watu wengi tunapuuza.
Kwa hivyo wewe,
Mimi nikiwa kiongozi, kitu cha kwanza, we must enforce the rule of law. If kama wamesema mahali fulani nyumba isijengwe, isijengwe. Kwa sababu kuna nyumba kulingana na ile habari ile ilitolewa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa commission kwamba ichunguze nyumba zile ziko Nairobi in 2015, ilipatikana kwamba not more than 24% of all the buildings in Nairobi sio mzuri za kukaa ndani.
Ile kitu mimi nauliza, hii manyumba ilikuwa inajengwa kama wataalamu kama huyu mwenzangu wakiwa wapi? Walikuwa, kwa sababu nyumba inachukua muda mrefu kujenga, na hao watu wote ni kwa sababu ya hongo, kwa sababu ya corruption na mambo mengine. Ndio nasema one, tuwe very strict. Ukiona nyumba inajengwa lazima iwe imefuata utaratibu ile imewekwa. Kama sio hivyo, watu wachukuliwe hatua na hata washtakiwe.
Naam, Bwana Ondo, kuna uwezekano wa kusema kama tuseme asilimia fulani ya majumba katika jiji la Nairobi tuseme yako na hitilafu, yanaweza kubomolewa yote, ama kuna mahali ambapo mnaweza kusema kama wataalam hapa tunaweza kurekebisha?
Ile Baba Ndege yuko hapa na ningependa nimwombe afike bunge aweze akaweka kwenye budget, nasema fedha ya kutosha. Maanake ukiona kubomoa jengo moja inaweza kuwa ni kitu inakaribia milioni 2,500,000 ikikaribia milioni 3. Tukisema tayari tuko na kama 600 ambazo yanatakikana, hayo fedha sio kidogo. Ndio kwa maana huwa tunaenda kwa priority list. Okay, yale ambayo tunaona ni hatari kabisa ndio tunaanzia. Na ukiangalia yale maisha tumeyapoteza tuseme kwa huu mwaka ukilinganisha na mwaka uliopita na ukilinganisha na mwaka tuseme 2015 yamepunguka. Kama National Construction Authority, ukumbuke National Construction Authority was only formed in the year 2012. Alafu sheria za subsidiary legislation zilipitishwa bungeni ilikuwa tu ni 2014. So tumekuwa tu miaka 3. Katika hayo miaka 3 tayari tumeenda katika sites 35,000. Kati ya hayo tumesimamisha kazi kwa 21,000. Okay? Na kati ya hayo ni 8,500 hivi peke yake ndio tumepatiana idhini zinaweza zikaendelea.
Zikaendelea.
Sasa ile ndio kwa maana namwambia Ndege hapa pengine afike bungeni atatusaidia pale zaidi. Ile shida tuko nayo saa zingine ni tukishtaki, tukisimamisha kazi, kuna wale ambao wanaendelea, na katika ile sheria ya National Construction Authority Act vile ilivyo sahihi, hatuwezi tukamshtaki. Hatuwezi tukawafikisha mahakamani sisi wenyewe, lazima tumie askari. Sasa tungependa kama wangeweza kubadilisha sheria zetu ndio tuweze tukawashtaki, tuwe na maprosecutor katika ndani ya National Construction.
Na unamaanisha nini kuwa lazima mtumie maaskari? Ni kuwa muende mripoti kwa polisi ndio polisi waende?
Ndio hivyo kwa saa hiyo. Hayo mijengo yote hata kama hii yote ukiangalia yale tumeyapitia, huwa tukishasimamisha hayo kazi tunawacha ripoti kwa polisi. Na ndio hao ndio tunafanya kazi nao ndio tuweze maanake hao ndio wako na prosecution powers ya kushtaki mtu na kufikisha mahakamani. Tungependelea kama wangeweza kubadilisha sheria yetu tupatie na hiyo prosecution powers, itatusaidia zaidi. Lakini iwapo hatujafika hapo kwa sasa, ningependa uangalie yale ambayo tumefanya within the naweza sema huo muda mfupi ambapo tumekuwako. Vile amesema, I mean, National Construction Authority ni mabinadamu waliopo hapo. Hatuwezi kusema kila mtu ni safi, lakini yale tunasema kwa wananchi wote wa Kenya, tafadhali ukiona mjengo lolote ambalo inaonekana inajengwa na halina site signboard, kile kibao ambazo inaandika nani ndio contractor, nani ndio mwenyewe, tafadhali tuambie. Na kuna wengi wametuambia, na tuko na pia na hotline yetu ambayo pia wamekuwa wakipiga na tunajaribu.
No, Baba Ndege, ukimsikiza vile anavyosema kuwa tangu halmashauri hii ilipoundwa na zile sheria zilizopo kuwa kuna mambo mengi wamefanya, unaridhishwa?
Mimi ile shida yangu ni kwamba hata kama wamefanya, nakubaliana na wao wamejaribu, lakini hawafuatilii sheria. Nimeuliza swali kwamba nyumba tunaambiwa less than 24% ndio nyumba mzuri Nairobi, the rest ni nyumba zile zinazoleta shida. Yeye anasema ni expensive kuangusha nyumba. Sasa which is expensive, maisha ya wanadamu ama kuangusha nyumba? Kwa sababu tumeona watu wamepoteza maisha. Juzi kule Pipeline, nyumba mjengo ulikuwa unataka kuanguka na watu wamekatalia ndani.
Lakini kuna wale ambao walitolewa kabla.
Ndio nasema kuna wale walitolewa na kuna wengine wakakatalia ndani, wanasema sisi tumelipa renti tuwezi ondoka.
Lakini hapo sasa huwezi kulaumu halmashauri ya kitaifa ya ujenzi.
Sasa silaumu yeye, unajua mimi I'm generalizing. I'm not saying hiyo, silaumu yeye. Mimi najua swala la nyumba kujengwa kiholela na kuanguka Nairobi si swala la hawa peke yao. The county government, the national government na hata sisi wananchi lazima tuparticipate.
No.
Na ndio maana nasema mtu kama anakaa kwa nyumba na nyumba inataka kuanguka, unakaa ndani unasema umelipa rent. Si unaona hapo ni kuhatarisha maisha? Haya, wale wanaona hiyo nyumba imejengwa vibaya wanastahili wa participate. Na hiyo nyumba ilijengwa kwa sababu labda idhini ilitoka kwa city county government. Na hiyo ndio maana nimesema kuna corruption. Kuna pesa inatembea, ndio hao watu wanapitisha vitu zile hazihitajiki.
Naam, kuna mmoja hapa, wacha nisome baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa. Dickens Kasera anasema wasimamizi wa ujenzi wanapenda pesa kuliko kazi yao. Mwingine anasema wanaozembea ni wenye maploti kwa ajili wanataka kulipa contractors, wanataka mambo cheap cheap. Hiyo cheap cheap ilivyoandikwa basi. Haya, mwingine hapa Felix Anjimbi anasema ni mwanafunzi wa Civil Engineering Technical University of Kenya. Shida ya Wakenya ni ile hamu ya kutengeneza pesa za haraka ama kujaribu kupata faida bila kuzingatia hatari ya tunayoyafanya kwa Wakenya wa kawaida. Na ufisadi ndicho chanzo cha haya yote. Mwingine anauliza kwa nini kubomolewa kwa jengo kugharimu kiasi kikubwa cha fedha?
Wajua, nitaanza na hilo swali, mbona ni gharama
Gharama iko juu.
Iko juu. Wajua, ukijenga unaanza chini, unaongeza unaongeza mpaka unafika juu, lakini kubomoa kwanza, sio contractor wa kawaida ambaye ako na hiyo expertise ya kubomoa. Hiyo ni swali ya kwanza. Hiyo ni jibu la kwanza. Sababu nyingine ni hatari sana kufanya hiyo kazi, manake ukifanya makosa yale majengo ambayo yako karibu pia yanaweza yakabomoka wakati huo mjengo unaporomoka.
Naam.
Ningependa kusema kitu kingine ambayo ni muhimu sana. Wakati Mheshimiwa Rais alisema majengo yachunguzwe, pakawa na National Building Inspectorate ambayo iko katika chini ya wizara ya Waziri Macharia. Alisema hivi tulipata kuna majengo aina tatu. Kuna mijengo ambayo hayana approval, hayana idhini kutoka makaunti, lakini ukiangalia vizuri yanaweza yakarekebishwa yakapata idhini. Kuna yengine ambayo pengine hayana maji, hayana stima, okay. Unaweza ukatumia teknolojia ya maengineer kuisimamisha vizuri, sio lazima iporomoke. Alafu kuna ya tatu ambayo hakuna kitu ambayo wanaweza kufanya. Ile jumba lilijengwa vibaya sana, lazima iporomoke. So kitu ya muhimu ukiangalia pengine bili imewekwa X, sio lazima ni ghorofa ambayo lazima iletwe chini.
Na utajuaje kuwa ile nyumba ambayo unaishi huenda ina hatari? Ni lazima uone imeinama ama kuwe na ufa mahali ndio uhisi kuwa nyumba hii inaweza kuanguka?
Nimekuwa nikiambia Wakenya wote, kila mtu, ikiwa unalipa kodi ama ukiwa nyumba ni lako, kuna certificate ambayo inaitwa occupation certificate. Hiko kibali huwa kinapewa na county government. Hicho ndio inahakikisha ya kwamba lile jengo limejengwa kulingana na sheria za mijengo. Kila mtu ukienda kwa nyumba uulize, tuseme landlord wako unataka hiyo occupation certificate. Lakini vile mheshimiwa hapa amesema, kuna wengine wanaona hata jengo linakuja chini la hawataki kutoka. Sasa mtu kama huyo hata kumuuliza aende aulize landlord wake occupation certificate, sidhani kama mtu kama huyo.
Nadhani pia hiyo inachangiwa na kuwa kupata nyumba pia kuna tatizo. Kwa hivyo hilo ni swala la wakati mwingine. Naarifiwa kuwa muda haunasi, lakini kuna mmoja hapa anasema, ni Amunga kutoka Dagoretti South, anasema talking of majengo hatari, hao maafisa wanafaa waje watembee Dagoretti South wajionee vile ghorofa zimejengwa kwa sehemu za miteremko, ambapo hapo baadaye kwa kweli kutatokea maafa mengi.
Ni changamoto kwenu basi kufanya ziara huko. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo, Bwana Baba Ndege ambaye ni mgombeaji wa ubunge katika eneo bunge la Dagoretti North. Pia tulikuwa naye Steve Oundo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya ujenzi ya kitaifa. Asanteni sana kwa kuungana nasi na asante sana mtazamaji kwa kutuma ujumbe na kuuliza maswali. Kuna mengi hapa ambaye yamesemwa, lakini kutokana na kuwa muda ni kidogo, itabidi tuweze kuwasilisha ujumbe huo baadaye ili wale ambao wanahusika waweze kushughulikia masuala hayo. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo.